Naam, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Bwana, hii ni Nyundo Updates ambayo inakuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimejiri popote ulimwenguni, na kama kunakuwa na taarifa ambayo ni nzuri, washabiki wa Yanga, wanachama sambamba na wapenzi wangependa kuisikia, ni ile taarifa ambayo inasema BERNARD MORRISON amerejea rasmi kunako kikosi cha Da Young African, kikosi cha wananchi. Mara ya mwisho BERNARD MORRISON kuonekana kwenye kikosi cha Yanga ni katika mchezo dhidi ya Azam FC Disemba 25 mwaka jana, mwaka 2022, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Mngana huyo winga machachali kweli kweli yuko nje kwa miezi miwili ambayo amekuwa akisumbuliwa na tatizo la nyonga. Kama kabla ile mechi, mara baada ya ile mechi BERNARD MORRISON alikuwa na matatizo ya nyonga. Anasema kwamba akizungumza kuhusiana na kushindwa kucheza kwa muda mrefu ndani ya Yanga, BERNARD MORRISON alisema kuwa licha ya watu kuona hajaumia, sijaumia katika mchezo wowote, lakini alikuwa na tatizo la muda mrefu ambalo ni chanzo cha yeye kukaa nje kwa muda mrefu, lakini muda si mrefu atarejea kukipiga, huku akiweka wazi kuwa anaipenda klabu ya Yanga. Nikimnukuu hapa, BERNARD MORRISON alisema kwamba Yanga bado naipenda sana, watu wanauliza kuhusiana na mimi kutokuumia katika mchezo wowote. Nataka tu niwaambie kuwa nilikuwa na tatizo hili kwa muda mrefu, jambo ambalo limenifanya niwe nje kwa sasa. Mimi bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na nitaendelea kucheza Yanga kwa kuwa bado nina mkataba wa Yanga, nitaitumikia Yanga, hivyo muda ukifika nikipona tu nitaendelea kuipambania Yanga. Malengo ya timu ni yale yale, kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa na ligi huku na michuano ya ligi kuu kwa ujumla. Nafurahi kuona timu inafanya vizuri na naamini nitakuja kuongeza ubora huko mbeleni. Hayo ni maneno ya Super Ben BERNARD MORRISON, nikimnukuu kile ambacho alichokuwa akikijibu mara baada yeye kuulizwa kwa nini yupo nje. Bana, kama unavyoweza kuona kwenye video yako inapokuwa na play hapo, huyu ni Super Ben BERNARD MORRISON kunako viwanja vya Avic Town. Moja ya sehemu muhimu ama sehemu maalum ambapo klabu ya Yanga wanaweka kambi kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yake, inafahamika hivyo. Avic Town mara nyingi ukienda ndipo wanajeshi hao wa klabu ya Yanga wanakuwa wamejifungia kwa ajili ya kuweza kuweka miili yao sawa. Na hapo ni BERNARD MORRISON anajaribu kufanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kuweza kurejea rasmi kunako kikosi cha klabu ya Yanga mara baada ya kutoka kwenye matatizo yake ya kusumbuliwa na nyonga. Kama alivyokuwa amesema mwanzoni, alikuwa na tatizo la nyonga, lakini kwa sasa yuko vizuri na yupo tayari kwenda kuungana na kikosi cha wananchi kwa ajili ya kuweza kupambania bendera ya wananchi. Huyo ni BERNARD MORRISON akionekana kwenye video kwenye viwanja vya Avic Town akiwa anafanya mazoezi mara matatu akiwa na Dennis Nkane the Wonder Kid, na yeye alikuwa nje kwa muda fulani hivi kwa ajili ya kuuguza majeraha mawili matatu, lakini kwa sasa na yeye anaonekana yuko vizuri, lakini haifahamiki kama na yeye ataweza kurejea rasmi. Lakini kwa BERNARD MORRISON taarifa zake zipo wazi, anaweza kurejea kikosini muda wowote. Na taarifa za ambazo tumeweza kuzipata za ndani kabisa, mchezo wa kwanza wa BERNARD MORRISON ambapo atakuja kucheza ni mchezo wa marudiano kati ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa kule nchini Kongo. Huu ni mchezo wa marudiano mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kuhitimika kwa matokeo ya magoli 3-0. Yanga aliweza kuifunga TP Englebert Mazembe kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, wao wanaita machinjioni. Kwa mara ya pili sasa Yanga inasafiri kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kuifuata TP Englebert Mazembe. Ifahamike tu mpaka sasa klabu ya Yanga ipo nafasi ya pili kunako kundi lake. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na US Monastir, moja klabu bora kabisa, klabu ya Uarabuni kule. Mtu wa pili ndo huyo Da Young African. Haikuwa rahisi, watu waliongea mengi kuhusiana na uhalali wa Yanga, ubora wa Yanga kuweza kufika hapa alipofika, lakini Yanga wameweza kuvuka vipengele vingi, wameanza kuanza kufika hatua ya mtoano, wamefika hatua ya mzunguko, tuseme kutoana toana. Mwisho wa siku Yanga inaenda kukata tiketi. Ile ni hatua ya makundi. Yanga imefanya vizuri hatua ya makundi na sasa imeweza kukata tiketi kuelekea hatua ya robo finali. Yanga ishinde kwa TP Englebert Mazembe na kwenda robo finali, ama Yanga isishinde kwa TP Englebert Mazembe na kwenda kwa robo finali. Historia imeandikwa kwa mara baada Kipindi kirefu kupita, Yanga sasa inakwenda robo fainali bwana. Hiyo ni ilikuwa taarifa ya kurejea kwa Super Ben BERNARD MORRISON, ambapo tumtarajie kumuona kunako mchezo wa marudiano, mchezo wa marudiano kati ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa kule nchini Kongo. Yepi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na kurejea kwa Super Ben BERNARD MORRISON? Kwanza Yanga unaiona wapi? Yanga itakuwa na ubora ambao ni ule ule ama kuna kitu ambacho Super Ben anaweza akakiongoza akakionyesha? Lakini pia nikwambia, hebu tuambie kwenye comment hapo, unahisi BERNARD MORRISON kwa sasa ana namba yoyote pale kunako kikosi cha Yanga? Ifahamike Yanga BERNARD MORRISON anapokuwa ipo nje, nafasi yake inakuwa imekamatwa. Kuna mtu kama Jose Lomalisa anakuwa beki, anapanda juu mpaka juu kabisa, anacheza kama winga. Mara na hivyo tumeweza kuona watu wengi sana, mtu kama Faridi Musa anakamata namba ya BERNARD MORRISON. Yapi maoni yako? Pia kuna nani, Kennedy Musonda, na imekuwa ni mchezaji bora sana kwa kipindi hiki ambacho BERNARD MORRISON hayupo. Wewe unatuambiaje kurejea kwa BERNARD MORRISON? Unahisi anaweza akapata namba, anaweza akamweka benchi Kennedy Musonda? Hebu tuambie kwenye comment hapo, tuambie chochote ambacho unahisi kitakuwa kimeendana na hiki ambacho tumekizungumza. Je, MORRISON ana namba pale kwenye klabu ya Yanga? MORRISON anaweza kamweka benchi Kennedy Musonda? Hebu tuambie kwenye comment hapo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.